Klabu kubwa inachukua wachezaji kwa ajili ya kuja kupigania makombe. Wakati tunaanza project niliwaambia kwamba kufichana fichana huku, kwa sababu duniani kote unapotaka kwenda kuchukua klabu kubwa inachukua mchezaji mkubwa inatangaza na kwenda sehemu fulani kwenda kuchukua mchezaji. Ukiona wachezaji wanafichwa kwenye makapu, hii siri yetu kwa sababu ya nani? Sasa huu sio uchunguzi, sema tuna kesi labda tunataka tuharibu ushahidi. Sio na vizuri. Wewe sema tu kama mimi nakwenda pale Yanga namhitaji Mdasiri. Hela si unayo? Watakupa tu. Mbona wale nani walikuja wakasema wanamtaka Mahela akumbeba? Kwani Mahela alikuwa na mkataba? Kwani Yanga walikuwa hawamtaki? Lakini watu wana pesa na wakaweka wazi. Watu wameenda kumchukua. Leo tunakuja tunaambiwa huyo si Musa si Simba ameenda sio muongea naye. Sasa wewe mtu mchezaji ana mkataba hivi, katika hali ya kawaida mchezaji ana mkataba, unatoka zako hapo unakwenda kuongea na mchezaji, mchezaji kwamba ana mkataba, kwa nini usiende kwenye klabu yake? Yaani umtongoze tongoze kwamba vunja wewe mkataba, vunja afu tukusajili. Mimi kuna wakati nilishawaambia, kuna siku niliwaambia mimi Mangungu pale simtaki. Na sio Mangungu mpaka jopo lake lote. Kuna watu wakasema Mangungu hana shida, nikamwambia nyinyi wapumbavu hamna akili. Hivi tumefanya uchaguzi, tumemchagua kiongozi, tumeweka madarakani, na yeye akatuahidi kwamba atalinda mali za klabu. Juzi anakuja anauzwa Mpanzu hivi, kuna wana Simba mashabiki na wanachama hawaelewelewi vipi kuhusu Mpanzu. Hivi Mpanzu ana mkataba? Hebu wasibitishie kama ana mkataba una miaka mingapi? Akaanza, unajua Mpanzu mkataba wake muda mrefu. Mkataba wake una miaka mingapi? Mashabiki wanataka kujua, ondoe shida. Alizunguka zunguka kujibu. Sasa unakuwaje na mwenyekiti mpuuzi kama yule kwamba kakaa tu pale hajui hata wachezaji wanaitwaitwaje, wala hajui wachezaji wanalipwalipwaje. Watu wanakuambia yule tusimlaumu kwa sababu unajua yule mwenyewe pale kazidiwa. Kazidiwa na nani? Kwa sababu katiba inafanya kazi ndio ile pale ambaye inamtambua Mangungu. Hivi leo mimi nikuulize pale Mo pale, katiba gani inomtambua Mo sasa hivi pale? Au wale wakina nani wapo pale wamekaa pale, katiba gani inawatambua? Wale wamekaa kwa sababu ya upuuzi wao viongozi waliokuwepo sasa hivi, kuwaachia wale mamlaka makubwa aliyakuwa wanafanya kazi ambazo sio za kwao, kwa sababu wale kina Tiageno wanafanya kazi ambazo sio za kwao. Leo kuna mtu anakuja anakuambia hamna pale kuna Isa. Isa gani? Wakati mchakato hujakamilika, wale wanakaa kama kina nani pale? Kwa sababu wanatakiwa mchakato kwanza ukamilike, yule Mo na watu wake ndio waje kaanza kufanya kazi. Sasa hivi wanafanya kazi kama kina nani? Wewe Mangungu unasema Mangungu yule tusimlaumu kwa sababu yule Mangungu pale alipojue ni wa kusikiliza. Hivi kati ya 51% na 45% ipi kubwa? Tufanye kwamba mchakato umeshakamilika sasa. Kati ya 51 na 45 na 49 ipi kubwa?
51.
Inakuwaje 49 hii inaonekana na nguvu kuliko 51? Maana yake kwenye 51 kuna udhaifu. Sisi tunaelewana sio vizuri pale. 51 tayari kuna udhaifu. Sasa kama kuna udhaifu nini tufanye? Maana yake ndio kwenye mpishe pembeni ili sasa waje watu ambao watakuja kufanya maamuzi. Lakini tuking'ang'ana kwamba tu huyu hana makosa, tumuache tumuone Mo ndo mwenye makosa, au bado inakuwa ni shida. Lakini mimi nirudi kwa Mo. Nimekuwa nimemsikiza mara kwa mara sana. Unajua ukiona tajiri ana muda wote tu pacha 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 anazungumza, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine anazungumza vitu vingi hata havieleweki. Ila kwa sababu ni tajiri watu wanaona. Unajua tajiri anaweza akazungumza hata mambo ya ovyo na bado watu wakapiga makofi kwa sababu watu wanahitaji fedha zake. Mara alikuja akasema sio kainunua Simba. Mara akaja sio mimi Simba sio nimefanya zangu nini. Juzi anakuja anasema anadai. Mimi nishie kumsikia kwa kauli yake. Unajua wana Simba wengi hawafuatilii tu. Na ndio maana mimi yule mwenzako kanitoka tu kifupi. Anakuja anatuambia sisi, anatuambiaje? Anasema tulimtoa tu wakati tunawatoa wakina nani wakina nani, baada kwa na wenyewe wakasimama wakakiri wakina shangazi kwamba tumeshindwa, tumefeli mara ngapi? Mara tatu katika usajili. Kwa sasa hivi tumeamua kukaa pembeni kuwapisha watu wenye uweledi, wenye akili zaidi na wenye kuona mbali ili waweze kuipeleka Simba mbali zaidi. Tukapiga makofi, tukafurahi. Na kwa sababu ilikuwa ndio kilio chetu, tukasema sasa bado upande wa huku. Akaja yeye sasa. Mimi unajua mimi na kumbukumbu vizuri. Ndio maana nakwambia pale Simba naye ni sehemu moja hapo ya matatizo yule. Akaja yeye kufika zake pale, tumeshatumia nguvu kubwa sana kuondoa kina Tiageni, ambao na sisi tuliamini kwamba ni tatizo kweli, sio kama tunabahatisha, ilikuwa ni tatizo kweli. Akaja akasema mimi ipo rudi sasa, wana Simba wote shangilieni, kama taka chezaji yoyote kutoka kokote mimi ipo sajili leta. Nyinyi mnasema tu. Matokeo yake ndo akaja na kina Mkwala hawa. Lakini Cha ajabu haikuchukua hata wiki mbili, maumivu hajapoa, akarudisha safu ile ambayo ilikiri kwamba imeshindwa miaka mitatu katika usajili, na ikaja ikaingia tena, wakafuata tena usajili, wakachemka tena. Unajua mimi nilikuwa ninawaambia mpira huu unavyoangalia, ukiangalia kwa kushangilia ni shida. Mpira ndio kwa uangalie ujue. Mimi nilikuwa kila kikaa naambia Simba hii inakwenda kimafuruku. Yaani kufika pale finali pale tulipofika tumefika fika tu, Mungu mwenyewe kataka tufike. Ukirudi kwenye ligi ulikuwa unaona, na nilikuwa nawaambia wenzangu, hii lazima tulete wachezaji, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kwamba wanatolewa mpaka wachezaji wawili na bado kushinda na kwa ngumu, mtu anajipiga papo anaanguka zake chini, akianguka zake chini refa anasema penalty. Wakati hakuna, yani mtu kajipiga papo anaambiwa penalty, tunaondoka. Inafunikwa hapa tunapata goli moja pointi 3 tumeondoka zetu. Unasemaje kwamba timu bora? Unaondoka pa dakika za mwisho kabisa refari anakwenda, anaona kabisa wakubwa enda kuzalilika hawa. Kuna mmoja tena aliweka zake mpya anamwambia ukifika pale jiangushe tu, anafunika yule. Na kweli fika pale kujiangusha dakika za jioni kabisa tumeshakaona Simba matumaini hatuna, na kwa penalty. Sisi tunaona sijui vizuri sijui. Wao wakaja wakaliona hilo tena, ndio maana msimu huu tena wanafukuza. Sasa angalia Moses, angalia anavyotufanya sisi wapumbavu hatuna akili. Alivyoruza zake pale akaona kwamba hawa nawaambiaje hawa, akaja navunja kamati ya usajili. Mwanzo kasema tafuteni yoyote anakuja. Safari kaja sana staili kwamba anavunja kamati ili kusudi atuhamishe, tusione kwamba viongozi ni tatizo, tuone kwamba ile kamati ya usajili kwa ndo tatizo. Sasa hivi anakuja asema madeni yangu yasajiliwe. Wewe na mara uko unakopeshaje klabu bila kusajili, mfanyabiashara mkubwa namna hiyo? Yaani na mara uko unakopesha tukiolela tu hela zinakuja kiolela bila kusajili, bila kuzisajili kwenye madeni. Lakini mimi nishaye kuwauliza watu wao wana Simba wenzangu, naomba mimi huyu Mo siku moja akisimama aseme hivi, mimi hapa kwa mwaka nalipa kiasi fulani, hapa nilipokaa kwa mwaka nalipa kiasi fulani, hapa mgongoni kwa mwaka nalipa kiasi fulani, hapa napowabashieni hapa nimeweka mikono yangu na wabashieni hapa chini kwenye makalio nalipa kiasi fulani, ili tupige hesabu sasa. Alafu sasa aje asimame tena atuambie kwamba katika michano yote mpaka kija kuisha kule CAF tunaingiza kiasi hiki, Azam wanatoa kiasi hiki, wadhamini Mbetu wanatoa kiasi hiki, tukusanye sasa kwa mwaka viingilio ni kiasi hiki na wanachama wanalipa kiasi hiki. Tukusanye kwa mwaka sasa tunapata shilingi ngapi? Labda tumepata bilioni 20. Lakini katika hii bilioni 20 mnaoipata, mimi kwa mwaka huu wakati hii Simba imeingiza bilioni 20, mimi naweka za kwangu 10 na kwa 30. Ndizo hizo ambazo nakuwa na wadaigi. Sisi tunaelewa sijui vizuri. Sasa unapokuja ukasema mimi napata hasara, napata hasara, wakati kwenye jezi wote umejaa wewe mpaka unatubashia. Bado kama unasema unapata hasara, utuambie wewe hii nini umeweka? Shilingi ngapi umetuwekea? Usemi wewe unasema unapata hasara tu hasara, tunakuelewa vipi? Yule naye ni moja wapo ya tatizo. Na tukifika kwenye masuala ya usajili tu ndo anakuja na hoja zake za ajabu ajabu. Matokeo yake hivi sasa hivi kuna wachezaji wangapi alipendekeza kiungo pale kati? Watano. Na wote tumeshakosa. Wote. Umeona vizuri sijui? Wachezaji watano ambao wote maana kocha na point wa kwanza unaambia sio kaenda si wapi. Kaja ka point wa pili unaambia sio kaenda wapi. Ka point wa tatu sio kaenda wapi. Ka point wa nne unaambia kaenda zake Yanga. Sasa anafika zake tu mpaka sasa kocha anachoka. Kwa nini? Kwa sababu kwamba pale hakuna watu wenye uweledi. Uwezo ukaenda kwa mchezaji eti bwana wewe nakutaka bei gani wakala? Wakala sasa bwana mchezaji hawezi kuondoka milioni 700 weka mezani. Unasema sasa hiyo milioni 700 naweka mezani ya kwangu ngapi? Maana sio tuko wengi wengi kidogo, ufikirie fikirie vizuri. Kuna mchezaji anasajiliwa hivyo. Ndio kitu ambacho kinachoumiza pale. Yaani wale usajili wao ujanja ujanja. Mwisho wa siku sasa ndio maana unaona kwa mfano sio kama kipindi kile kwenda kumchukua nani yule wakamleta yule huyu sio Manzoki huyu nani wajuzi yupo Ateba yule.
Ateba.
Mimi ndiwahi kuwahoji. Jamani, huyu mchezaji tunaambiwa kwamba tangu alipotoka huko alikuwa na golili. Lakini yuko nusu karibia msimu mzima hana timu, yuko nyumbani analima matikiti. Kilichowashawishi nyinyi kwenda kumchukua na kusema wewe ligi ya kwetu hii sisi tunaijua wenyewe. Ligi ya nyumbani unajua mwenyewe. Hiyo kimataifa je?
Matokeo kule pale sasa hivi unamuona akitembea yule mchezaji, yani kwanza kuna mchezaji ananikera kama yule. Yani mdote akajiweka kwa beki tu. Sasa unajiweka kwa beki hata kumtoroka utaki, yani unakoletwa mpira hapa. Unageukaje? Matokeo yake ni shida. Sasa juzi anaulizwa Ahmed Ally kwamba asemaye kweli kapendekeza forward, lakini unavyojua maforward wenyewe kuwapata vigumu sana. Lakini hapa tunafikiria kama ikishindikana, maana sasa hivi duniani watu wanatumia sana viungo. Pale nikasema hapa shughuli tena hakuna. Wewe Shabalala tu mchezaji tu mdogo tu yule pale kakaa tu muda mrefu nashindwa kumpa mkataba. Juzi anazungumza kiizeize tu kwamba amemaliza mkataba yuko huru. Vipi swala la kuongeza mkataba tunaangalia angalia tunaongeongea naye. Unataka kumleta nani blaza? Mimi ndio ambia hapa hakuna project. Timu kubwa hivyo. Pale unajua Simba ilikuwa kuna wachezaji wadogo, kocha mdogo zidi ya klabu kubwa. Yaani ukizungumza Simba unazungumza klabu kubwa, lakini waliokuwa wanacheza pale ni wachezaji wadogo. Leo wanakuambia Mtale, unamwona Mtale hatari kawaka, habaki. Alafu eti yule Mtale unakuwa naye klabu bingwa kule. Anaenda kufanya kazi gani? Matokeo yake tutakuja kulaumiana tena. Juzi kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia wewe kinachokutesa ni kufungwa na Yanga. Nikasema mimi kinachonitesa sio kufungwa na Yanga, ni aina ya timu yangu ilivyokuwa inashinda katika ligi kuu. Kama marefa leo angekuwa amenyoka hivi hata nafasi ya 4 tungesingekaa. Wallahi nakwambia kweli. Kama marefali wangekuwa wamenyoka hivi. Kinachotupa bahati kwamba ni kwa sababu mpira wa kwetu Simba wana marefali wao, Yanga wana marefali wao. Yaani refali anaweza kacheza mpira kwamba ikionekana timu haijashinda unamkuta na yeye mwenyewe anahangaika kutaka kuisaidia timu ishinde. Yaani mpaka mwisho siku zakana kimya mcheza wewe ukifika pale anguka tu. Hatuwezi, na ndio maana kimataifa hatuendi. Kuna mmoja juzi anakuja ananiambia tuko watano. Nikamwambia mpumbavu una akili. Yaani mtu kaja hapa nyumbani kachukua kombe kaenda zake kwao, anahesabu makombe yake mezani la 4 sijui la 4 lile. Wewe unashangilia renki. Yaani wenzako wako kwao wanashangilia ubingwa ambao kaja kuchukua hapa nyumbani kwako, wewe unashangilia renki, wewe una akili. Alafu unasema mimi janti. Mimi ninavyojua mimi timu janti ni yale matimu ambayo yanashinda makombe tu. Wewe una hata kombe hata historia kunusa una useme kwamba nani janti, janti unapata za ngapi? Juzi tumekuwa tumekaa pale tunazungumza wachezaji bora kwamba kuzalisha. Unajua mimi kuna watu ambao wanashangaa. Mimi hata huyu nani huyu wanamzungumza nani sijui Conte.
Conte Balao.
Umeona? Wanasema ni mchezaji hatari. Mimi siwezi kuthibitisha kama yule mchezaji hatari. Nani kamfuatilia? Isipokuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na gunzo kubwa nchini kwa sababu walikuwa wanaonekana wanamgombania wasimu hawa. Kwamba Simba na Yanga kila kona, sasa kila mmoja akataka kumchukua yeye. Lakini ukisema kwamba ni hatari, bwana blaza bado. Yaani mchezaji atokeze Kepe Tunisia pale, alafu unakuja kwambia ati bilioni 1 na point ngapi, point 7. Nani wa kutoa bilioni 1.7 akatoa unaingiza shilingi ngapi? Hizo ni propaganda tu. Na tunapokwenda mbele, usije ukashangaa baadaye ngome ikaja kabadilika ikaonekana amekuja tu kwa mkopo tu. Yaani lolo usishangae. Sina kuambia kwa sababu hata Mpanzu tumemaliza naye juzi tu hapa. Wallahi nakwambia kweli. Mpanzu amekuja hapa, tumemaliza naye juzi. Yaani juzi ndo tumemsajili rasmi. Juzi. Na ndio maana kila kiongozi alikuwa anakwepa. Yule nanisi alikuja pale Yanga yule aliondoka hata hajulikani kaenda zake wapi yule Baleke, wakasema wamemchukua wamemsajili, lakini si baadaye kaja kuonekana mkopo tu. Kwa sisi swala hili la kuaminisha watu, na kwa sababu Watanzania wengi hawana uwezo wa kufikiri, hawataki kuhangaisha akili zao, wanachoambiwa ndicho wanachokichukua. Yaani unamuona yule Mediali yule anaweza akaja na jambo akalizungumza kaona la kipuzi kabisa, watu wakapiga makofi, watu wakashangilia, wakaona ni sawa tu.
Feruzi, nini kifanyike sasa Simba aweze kukaa sawa kuelekea katika msimu ujao mpya?
Kwanza ni lazima mashabiki na wanachama waamke. Unajua Mwenyezi Mungu sisi wanadamu ametuingiza kitu cha chuki, cha kuchukia, kutokupenda vitu vibaya. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba kwanza muonyeshe mtu kwamba umechukia. Ukimwona bado hajakuelewa, kwa sababu kuchukia ni sura kuonyesha kwamba ni, yani ukiniangalia unajua kabisa kwamba kinachokifanya huyu anachukizwa nacho. Ukipuuza, Mwenyezi Mungu anasema mwambie. Nikikwambia ukipuuza, Mwenyezi Mungu sio kama anasema tuishe pale pale, ondoa kwa mkono wako.
Hiyo ndio inakuwa nani ya mwisho hiyo sasa. Sasa pale Simba ni lazima kwamba wanachama na mashabiki kwanza waamke. Waachane na hizi propaganda kwa sababu sasa hivi wamegawanyika, kuna wanaomtetea mwekezaji, kuna wanaomtetea Mangungu. Wakati mimi sioni sababu ya kumtetea mwekezaji wala sioni sababu ya kumtetea Mangungu, kwa sababu inawezekana huyu Mangungu na mwekezaji wanaweza kuwa na pamoja, afu asema kwa sababu wewe unapendwa, wewe nenda kazungumze neno tu lolote tu, wewe ukizungumza unaeleweka. Lakini sifa ya tajiri mimi ninavyojua mimi, anaweza akaja hata kwa mwanao. Akaja akawa anamchukua kwa anacheka cheka tu kwa sababu ana hela tu. Yaani unaumia moyoni lakini unataka kumwambia unashindwa kwa sababu ya umaskini wako. Akawa anakuja afu unasema bwana mwenzio wako kaja hata hajamuona nini. Lakini kwa sababu ya umaskini wako ukajikuta unakuwa mtumwa kwake. Ndio kinachofanyika pale Simba kwa Mo. Lakini nataka nikwambie blaza, Mo pale Simba ni tatizo. Hakuna tajiri kwamba unaweza kuwa unatoka toka kila siku mpaka box au unasema nimenunua mimi, sijui mchicha nimenunua mimi, sijui kuna hela yangu sijui ya nini ile pale nadai mimi. Tajiri wa vipi wewe? Tajiri huwa haongei sana. Wewe ushamsikia Gari Bilali anaongea? Si ndio nani wa Yanga pale?
Yes.
Ushakumsikia anazungumza yule?
Asemaga Yanga bingwa yule.
Yes, hazungumzi maneno mengi. Yaani utakuja kumwona kwenye hafla labda pale utakuja kumwona Bayanga Day. Atakaa pale anapiga piga makofi, atazungumza maneno machache kamaliza. Baada hapo huwezi kumsikia tu, unamsikia tu engineer tuna nani wake tu. Hata engineer mwenyewe pia umsikii sana. Lakini sasa yule Mo anaweza alafu akizungumza anakera. Yaani hawezi kuzungumza neno la kukufurahisha, yani kwamba atazungumza neno la kukukandia kandia. Unajua Wahindi wana sifa moja hivi, sababu Wahindi huwa kwa sababu wao kwao wana asili ya kutumwa. Maana unajua kule kwao ni wafanyakazi Arabuni. Yaani ukienda Arabuni kule ndo wamejazana wao. Sasa wamekuja zake huku, kwa hiyo tunaona kama na sisi ni watwana. Kwa hiyo akikaa wanahisi kwamba wanaweza wakazungumza chochote kile kwa sababu haya hayana akili, anapokea tu kwa sababu si ana njaa na yenyewe. Ndio anachokifanya zake yule. Hivi leo blaza, mtu anakuja anatoka anakuambia Simba nimeinunua. Wewe unamuelewa?
Na akasema Simba ni mke wake mdogo.
Wewe unamuelewa mtu? Lakini kuna mijitu tunapiga mikofi, ni kweli, ni kweli, kweli wapi? Sasa anakuja huu wakati mwingine atutukana kirejareja, sisi tunashangilia kwa sababu ya umaskini wetu tu. Lakini blaza, mimi leo tulikuwa tunapiga hesabu pale. Mimi nikamwambia tupige hesabu. Wakana ngamba saba tu hapa tukae tu kama tuko darasani. Tuangalie kwamba Mo anatusaidia sisi au sisi tunamsaidia Mo. Tukaanza kupiga zake hesabu, nikauza Mbeti kwa mwaka wanaingiza shilingi ngapi pale Simba. Tuitafute kwanza kwa mwaka Mbeti wanaingiza shilingi ngapi, alafu tutafute Azamu katika ile acha manani yao ya ligi, kwa sababu tuna mkataba nao mwingine wa kurusha si mazoezi si manani yetu yale, tuangalie kwa mwaka anatupa shilingi ngapi. Tuje tuangalie wadhamini wengine wanatupa shilingi ngapi. Alafu tumwangalie naye Mo mwenyewe kajaa jezi nzima, kajaa yeye mpaka anatubashia, naye anatupa shilingi ngapi. Tuangalie mashindano tunaokwenda tunapata shilingi ngapi. Tuangalie viingilio tunapata shilingi ngapi. Alafu tuje tuangalie hizi hela za mashabiki na wanachama wanazochanga tunapata shilingi ngapi. Tujumlishe. Alafu tuone je, ni kweli Mo anatusaidia? Sio tunashindwa. Kwa sababu Mo anaweza kwambia mimi ipo toa bilioni 3, sasa tunatoa bilioni 3 ya usajili wakati Mbetu wenyewe wanatoa bilioni 5 tu kwa mwaka ambayo inatupa. Sasa wewe bilioni 3 yako wakati pale Mbetu wanatupa bilioni 5. Maana hii 3 ambayo unatupea ni leo unatudai hela zote hizi. Wapi? Na matumizi yake yalikuwa ni nini? Alafu kwa nini wewe unatoa hela bila kusajili? Yaani taasisi kubwa kama ile pale pale kwa yule Mo si mfanyabiashara. Ilikuwa kuwaje anatoa fedha anazileta pale Simba alafu hazisajiliwi? Mpaka leo hataka zisajiliwe. Kwa sababu hata yeye mwenyewe, hii sikiza vizuri, hata yeye mwenyewe yupo pale Simba kimagumashi. Yaani leo kwa mfano leo kwamba serikali wakija pale wakasema nataka tujue kwamba uwepo wa Mo hapa Simba, kuna mtu anaweza akawa anajibu? Kwa sababu ukiniambia ni mwekezaji, nani yake haijakamilika mpaka leo imekwama, si BMT huko. Na yeye mwenyewe mwaka jana alikiri akasema nashindwa kuingia moja kwa moja, nashindwa kuleta wachezaji wazuri kwa sababu nahofia hasara. Juzi clip yake mimi ninayo, nahofia hasara mpaka nikabidhiwe timu.
Maana yake sasa hivi huyu anatudanganya, hawezi kuleta wachezaji wazuri kwa sababu kwa kauli yake mwaka jana anasema hawezi kuleta wachezaji wazuri kwa sababu ataongezeka sana mpaka akabidhiwe timu na mchakato haujakamilika. Sasa leo akija kutuambia kwamba mimi naleta ipo leta wachezaji wazuri kwa ajili ya klabu bingwa, atakuwa anatudanganya, wakati mwenye kakiri hawezi kuleta wachezaji wazuri kwa sababu mchakato haujakamilika. Lakini tunaambiwa kwamba yupo pale kama mwenye anakaa kama mwenyekiti wa bodi kupitia katiba gani? Hata sisi kwa sababu kwamba umaskini wetu tunasema bwana, tusichokoze huko huko, acha sababu pale yupo anatusaidia, mwache twende naye tu. Sasa leo anaposema anatudai, alafu hela zipo kwenye kusajiliwa madeni, anatulazimisha sasa hivi sasa tuingize kwenye madeni tuzisajili ili kusudi sasa aweze kutuburuza. Maana sasa hivi anataka kuondoka yule. Sasa yeye analazimisha, maana sasa hivi anajua kwamba nikiwapeleka mahakamani, mahakamani kunataka ushahidi. Ushahidi hakuna, ushahidi wa kwamba Simba unaidai. Kwa hiyo sasa hivi anataka kutumia haya haya mazezeta yaliyokuwepo madarakani haya kwamba yatengenezea mazingira sasa yaidhinishe madeni yote. Hivi leo kaidhinishe bilioni sijui 80 sijui na 8
7.
sijui na 7, leo kaidhinishe hapo, atakuwa na klabu pale. Sana kanunua kajenga kanyavu na bado anasema na wadaini vile vile. Tunakwenda kukaa wapi sisi? Kwa hiyo anataka kuyalazimisha sasa mambumbu yaliyokuwa pale madarakani yamsaidie kusaini na kuidhinisha madeni yote ili akituburuza mahakamani awe na ushahidi. Sasa hivi hawezi kuwa na ushahidi, ndio maana sasa hivi anasema kama mkitaka niwekea tusajili, basi idhinisheni na hizi zinazowadaini kwanza. Sasa mtu mwenyewe unamuona akili zake wakati mwingine akiamka zinakuwa mbili, wakati mwingine moja. Leo kaidhinisha kwamba kwa tudai 87. Si mtani. Unajua kuna kipindi fulani kile cha Marehemu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu huko, aliwahi kuwaambia wazee pale Yanga, akasema na wadai bilioni ngapi? 11. Wakamwambia sawa, mwenyekiti alikuwa nani? Akasema ni mimi. Akamwambia sasa mwenyekiti si ndio kwa mtendaji mkubwa pale eh. Sasa wewe kazitafuta, ukizipata njoo tukalipe kule Quality Group. Si ndio nzuri? Sasa na yeye pia si mwenyewe anajiita ndio mwenyekiti wa bodi. Hiyo bilioni 87 naye akaitafute, akiipata tukalipa kwenye kampuni yake, kwa sababu yeye ndio anaitoa na yeye ndio mtendaji mkuu pale. Hata kama yuko mtendaji mkuu anajua ile inaenda wapi na sio anajua hata ipata zake wapi. Aende sana naye akaitafute, akiipata sasa tutapeleka kwenye kampuni yake. Lakini leo asije kutuambia ati sisi kutaka kutulazimisha kwamba ati sisi tusainishe sijui eti tusaini tupate kuta tunasaini vipi sisi deni ambalo hatulijui? Yaani deni utumie wewe kwenye bodi yako. Uje kutuambia sisi wana Simba au kulazimisha viongozi wetu wa klabu eti walisaini kulitambua ulivyokuwa unalitumia. Maanake wewe inawezekana wewe kwa mfuko wa kushoto na mfuko wa kulia unasema unaweka Simba. Ndio maana viongozi wengine hawalijui. Unalijua wewe na akina nani, wakina Teageni tu. Na ndio maana kwa sababu ilikuwa lingi kwenye mfumo, ndio maana mpaka leo alikusajiliwa, kwa sababu madeni yote ambayo ya klabu lazima kwamba yale na document ya klabu. Sasa wewe 87 yote hiyo mpaka inafika klabu haijui. Leo unakuja kutulazimisha kwamba tuyatambue, tunatambua hivi, tunajuaje kama uko kutoka mfuko wa kulia mpaka mfuko wa kushoto? Sababu blaza wale Wahindi, sifa ya Muhindi hataki hasara. Na ndio maana hao sione, unaona kuna watu kwenye kwa wale Wahindi wasema wale wabaili hakuna, sio kama ni wabaili. Wanatoa watu makwao ambao wana shida, wanawaleta hapa. Wakifika hapa na wenyewe wakiingia mle kwenye viwanda, kwa sababu sisi maskini tunaona wale matajiri. Kumbe na wale wenyewe nao maskini wametolewa kwao huko, walikuwa wanalima ndio wameletwa zao hapa sasa. Sasa akifika zake hapa ataka kunyonya wewe ili apeleke kwao, kwa sababu kwao kwenye hali ngumu walikotoka kwenye kijiji chao. Lakini sasa sisi tunakuwa hatutambui. Sisi tunawaona hapa tunasema hao nao matajiri. Kumbe hamna. Kumbe tajiri anakuwa ni huyu, anakuwa ni mmoja. Ila sasa wana kaida kubebana kwa sababu ni weupe tu. Ndio jinsi alivyo huyu bwana.
Bwana Feruzi, muda hautoshi, lakini kufikia hapa siku ya leo niseme asante sana na amin.
Sisi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi.
Bwana, shukrani sana.
Pate usajili mzuri.
Sawa sawa.